Naam, karibu, hii ikiwa ni sehemu ya 18 Ulinifunza Niwe Mshirikina. Mtunzi wa simulizi hii ni Bido Makwinya na msimuliaji wako ni mimi Director Weni kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Katika sehemu ya 17 tuliishia pale ambapo tumeweza kujua jinsi ambavyo ndoa ya Robin iliweza kufungwa siku ile. Robin alikuwa juu ya jukwaa yeye akipongezwa na kupewa vitu vya thamani. Ilikuwaje? Tunaendelea hapa, Rebecca akiendelea kutusimulia juu ya yale yaliyotokea katika maisha yake. Anasema, majira ya saa 12 asubuhi tukiwa ndani ya taksi nilibahatika kuona bango kubwa lililoandikwa majina ya njia nne. Gari ilisimama hapo na dereva akafungua kioo na kumuita kaka mmoja aliyekuwa akikokota baskeli na kumuuliza jambo. Nilimwona akiwa anajibu akinyoosha mkono wake kama njia ya kuelekeza. Baada ya hapo na dereva alishika njia moja iliyoandikwa Barikiwa. Hiki ni kijiji kilichopo katika wilaya ya Liwale kusini mwa Tanzania. Dereva alinyooka na barabara kuendelea na safari hiyo. Tulisafiri kwa mwendo wa kilomita kadhaa, hatimaye tukafika katika kijiji kimoja, na pale dereva alisimama na kumuulizia mtu mwingine aliyeelekezwa ambako alihitaji kufika, na taratibu alipanda kuelekea uelekeo huo ambako barabara yake ilikuwa pana sana na ilikuwa yenye kushamiri nyasi ndogo ndogo na visiki vidogo vidogo, ila alijitahidi, hatimaye tulifika mahala ambapo tulikuwa tumedhamiria kufika. Kwa kweli ilikuwa ni mazingira mageni mno kwetu, ila sikushangaa sana kwa maana mazingira hayakutofautiana na kijijini kwetu, ila hakuwa na nyumba nyingi. Hapo ambapo tulifika niliweza kuviona vibanda kama sita hivi vikiwa vimezunguka na kufanya nyumba moja. Pembeni ya hapo hapakuwa na nyumba zingine zaidi ya choo tu kilichoezekwa nyasi kikiwa mbali kidogo na vijumba vile. Gari lilisimama, dereva na mjomba walishuka na kuelekea ndani ya kibanda kimoja. Kisha walikuja vijana wawili mashababi wenye six pack wakiambatana na dereva, kisha walifungua mlango na kumtaka bibi atoke nje ili wapate urahisi wa kunyanyua. Huku bado nikiwa najitambua, waliniingiza katika chumba kimoja. Hakikuwa na mtu, kilikuwa na giza kidogo lililoambatana na mwanga wa koroboi. Walinilaza huku wakinifunika vyema, wakinikaribisha na kunipa pole, kisha wakatokomea zao nje. Nikaanza kuingiwa na wasiwasi, maana ndani ya dakika 10 sikuwa mwenye kumuona bibi wala sikuwa mwenye kumuona mjomba. Nikiwa bado nimeduaa, mara nikasikia sauti ya mtu ikijikohoresha, na mtu huyo alikuwa kijana mle ndani. Nilitoa macho huku nikitaka kujilazimisha kuinuka, na mara aliingia babu mmoja mwenye kuenda umri, huku nyuma yake wakiwa wameambatana na mjomba pamoja na bibi. Alikuja karibu yangu na alivuta kigoda na kuketi, kisha akaniangalia sana huku akiutomasa tomasa mguu wangu. Alikohoa na kutema mate machache pembeni mwa kona ya nyumba. Huku nikiwa bado nimemkodolea macho nisijue maana yake ni nini na pale anataka kufanya nini, mara nilimsikia akimwambia bibi, huu wa kushoto unaelekea kuoza kabisa, angalau huu wa kulia. Ila kwa pamoja tumuombe Mungu na bila shaka atatufanyia wepesi. Baada ya kunitomasa miguu yangu ambayo kwa muda huo ilikuwa ikiuma hadi kushikwa na ganzi na harufu nilikuwa nikisikia kabisa, maana babu yule alitoa nguo zote ambazo nilifungia pamoja na vile vipande vya mbao. Kauli ya kuoza mguu ilizidi kunikata maini na kuona kabisa hapa sasa ni mwisho wangu. Ulikuwa umeshafika na sina budi zaidi ya kujiangamiza tu, maana sikuwa na umuhimu wowote katika maisha yale. Japo kwa muda wote huo nimekuwa nikitumia wakati wangu kulinda kiumbe changu kilichopo tumboni, kwa maana niliamini huenda naweza kuishi, ila nitaishije hali ya kuwa miguu yangu huenda ikakatwa? Hakika sikuweza kuhimili yale ambayo niliyasikia. Pale nilikuwa nikijiandaa kujiangamiza tu, maana sikuzani hata kiumbe kilichopo tumboni kina maisha tena, mara baada ya kutoka na mabonge ya damu nikiwa katika taksi. Nikiwa bado katika dimbwi la mawazo, waliingia tena vijana wawili wameambatana na babu.
Mmoja akachukua ndoo ndogo ya maji na kutia majani fulani hivi, kisha akamwambia mwenzake alete kiti, na walinyanyua na kunikalisha katika kiti, na wakanyanyua miguu yangu na kuitumbukiza ndani ya ndoo bila kujali maumivu ambayo nilikuwa nikiyapata hata yakanifanya nipoteze fahamu. Kwa kweli yale maumivu kama ni ya mguu pekee basi huenda ningekuwa nishakufa. Ila nadhani kutokana na ile dawa ambayo iliwekwa ndani yake ilinifanya nipate maumivu yale na kuja kupata fahamu huku nikiwa nimelazwa na nimebandage katika miguu yangu, na nilikuwa nikisikia maumivu ila si kama awali. Huku pembeni yangu akiwa amekaa bibi yangu mwenye uso wa tabasamu na mwenye kutia matumaini. Huenda alifanya hivyo ili asinikatishe tamaa. Hakika muonekano wake ulinifanya nijisikie amani. Bibi pia aliponiona nimeamka alinishikashika na aliniambia, mjukuu wangu, hakika kuna watu wanajua kutibu. Sisemi sana, ila ungeona hayo mafunzo yaliyotoka mguuni mwako ndo ndogo walijaa na kuambia be. He, kweli bibi? Kwa hiyo naweza kupona eti? Niliuliza kwa shauku kubwa ya kutaka kujua hatima yangu. Mungu ndo mwamuzi, ila natumaini hivyo. Si unakumbuka mchungaji alisema tuwe na imani kwa maana imani inajenga? Ndiyo bibi, nakumbuka. Sikuamini yale niliyokuwa nikiyasikia kwa bibi. Nilimshukuru bibi kwa kuwa na mimi mwanzo hadi pale, maana pasi yeye huenda ningekuwa nishasahaulika katika ulimwengu huu. Nijisikia faraja kila nilipoiona sura ya bibi ikiwa yenye kujawa na matumaini, kwani matumaini yake yaliongeza ya kwangu pia. Tukiwa bado tunaongea ongea na bibi, aliniambia kuhusu kuondoka kwa mjomba kwenda kutafuta pesa kijijini ili atutumie. Kisha aliniambia kuhusu pesa ambazo alizikuta katika kitanda changu, na aliniambia kuwa zipo ingawa zingine zimeshatumika kwa kumpa mjomba nauli. Roho iliniuma kusikia kuhusu pesa za Robin ambaye kwa wakati huo nilikuwa simfananishi na kiumbe chenye kuitwa binadamu, bali ni shetani ambaye alikuja kuiangamiza maisha yangu. Nilimlaumu bibi kwa kuchukua zile pesa na kuzitumia, ila mwisho wa siku bibi aliniambia hakukuwa na namna, maana hakuwa na pesa, hivyo aliamua kuchukua tu na kuzitumia. Nililaani umaskini na ufukara tuliokuwa nao, na ndio maana unifanya niwe pale na wakati huu niwe na maisha haya. Sikuwa na jinsi, nilimwachia bibi atumie tu zile pesa kwa ajili ya kuniuguzia, ila kitendo cha kutumia pesa za Robin haikuwa kigezo cha mie kuendelea kumfikiria kama binadamu, bali nitaendelea kumfananisha na shetani katika maisha yangu yote. Maisha ya kijijini yaliendelea huku tukiwa tumekwisha zoea mazingira ya watu ambao wapo pale kwa ajili ya kuwauguza ndugu zao ambao wamepatwa na majeraha mengi. Wao hasa ni vijana ambao walipata ajali za pikipiki maarufu kama bodaboda, huku wakiwa wamevunjika miguu na mikono na sehemu zingine kadhalika. Lakini kwa yule babu walipata matibabu bila kukatwa miguu yao, huku wengine wakiwa wameshuhudia hayo. Hali yangu ikaendelea kuwa yenye kuridhisha takriban mwezi mmoja toka nimekaa pale. Si hivyo tu, hata ujauzito wangu ukiwa unazidi kukua, ingawa umepitia katika misukosuko mingi ya kutishia kutoka na kadhalika. Lakini mara nilipofika pale, bibi alimweleza babu kuhusu hali yangu ya kutoka damu. Babu alinipa dawa na hali ile haikurudia tena hata nikafikia wakati wa kujifungua. Baada ya kupita mwezi, nilianza kufanya mazoezi ya kutoka nje na kuingia ndani kwa kutumia magongo. Nashukuru hali ile pia, licha ya kutembea na magongo, ilinifanya nizidi kuitamani kesho. Huku tumbo langu pia likizidi kuchomoza, ilielekea miezi 6 sasa. Niliomba Mungu usiku na mchana akibakize kiumbe kile kije kuwa shahidi wangu siku za usoni. Ingawa niliweza kutembea kwa magongo na kushuhudia tumbo langu na mwanangu kucheza tumboni, kamwe sikuweza kumsahau Robin. Bado picha yake na matendo yake yalikuwa yakiula mwili wangu na akili yangu pia, hata kunifanya niwe mwingi mwenye mawazo. Siku moja nikiwa nimejikokota na kufanya mazoezi, niliamua kukaa pembeni ya kibanda kimoja kwenye jiwe, huku nikitawaliwa na mawazo juu ya Robin, kiasi kwamba hisia zilinishinda na nilijikuta nikilia kwa kwikwi huku nikigusa tumbo langu.
Kiasi kwamba hisia zilinipanda na kujikuta nikilia kwa kwikwi huku nikigusa tumbo langu na kumlalamikia mwanangu juu ya mkosi wangu. Nikiwa nafanya hivyo, mara nilijihisi mtu akinigusa begani.
Nilivyogeuka na kuangalia ni nani, sikuweza kuamini macho yangu. Itaendelea. Naam, huu ni mwisho wa sehemu ya 18. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 19 kuweza kujua nini kiliendelea ndani ya Ulinifunza Niwe Mshirikina. Nani alimfunza nani awe mshirikina? Kutana nami katika sehemu ya 19 kuweza kujua nini kiliendelea.